Baada ya Diamond Platnumz kushare kazawadiwa zawadi ya thamani sana na bibie Zuhura Othman wa Kopa, mrembo Truney ameshindwa kuzificha hisia zake kwa Diamond Platnumz na akaamua kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, jambo ambalo limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia limepelekea stori za hapa na pale kuibuka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wameanza kuhoji kwamba je, ni hii zawadi ambayo Zuchu kampa Diamond Platnumz ndio imeleta yote haya ama kuna mengineyo nyuma ya pazia? Of course hilo limehappen baada ya bibie Truney kufuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram kisha kushare picha ya Diamond Platnumz pekee, lakini pia hakuishia kushare tu picha, aliweza kuambatanisha na caption ya kimahaba kabisa akifunguka kwa kusema kwamba hamnaga siri, upendo wangu nimeuanika kama nguo. Anasema hamna siri kabisa na upendo wake yeye kauanika kama nguo kwake Bwana Simba. Hili jambo limekuwa gumzo sana na limepelekea story mob kwa social media, maana kila mja anafunguka lile lililokuwa la kwake, huku wengi wakidai kilicholeta haya sio chengine bali ni zawadi ambayo Zuchu kaimzawadia Diamond Platnumz, alafu Diamond Platnumz akamwagia sifa kwamba ni mwanamke wa kipekee maana ameweza kufanya jambo kubwa kwake yeye. Maoni ni mengi sana na nayasoma, lakini pia hata wewe unayo fursa ya kunipa maoni yako kwenye box la maoni na nitayapitia. Unaona anasema hapo sasa ndio mnapotuchanganya wambea, tushike lipi tuache lipi. Kuna mwingine pia akasema lo, mamae bongo, mbona kwa hiyo unataka kutuambia mpenzi wako ni Diamond au mbona sijaelewa? Mwingine mama na wewe tena, huyu mzee basi atafika mbinguni kachoka, make kashaibeba mioyo ya wadada kibao hapo kwa kifua, sema we ni mali safi sana. Kuna mwingine anasema Diamond hajui wanawake atawaweka wapi Zuchu, yani wewe hapo Diamond umpende tu, wewe ukiona umechoka kumpenda muache. Mashabiki wamevurugwa kinoma noma na wanazitoa comment kwa Zuchu wakimwambia ajipange, maana hivi visu hivi vyombo vinavyomtaka Diamond Platnumz ni vyombo na nusu, na yeye kwa alivyo atapata tabu sana na Bwana Simba Zuhura Othman wa Kopa. Hata hivyo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare video akimshukuru Zuchu, na wengi ndo wamedai hii imeleta matatizo sana sana sana, kwa sababu imewafanya wadada wengi waone wivu baada ya kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifunguka kumuhusu Zuhura Othman wa Kopa, mtoto wa Bi Khadija Kopa. Na Diamond Platnumz baada ya kuposti ameshare akisema maneno hayawezi kuelezea shukrani yangu kwa hili Zuu, anamuita Zuu. Nisije nikateleza kuandika waandishi wakapata story bure. Anasema hataki kuongea sana, asije kuteleza waandishi wakapata la kumsemea. Lakini pia anasema ila jua na kushukuru sana na siku zote utaendelea kuwa pale. Anasema kwa ambavyo Zuchu ameendelea kumkea na kumjali, ataendelea kumpa thamani kinoma noma. Mama Dangote amekuwa moja kati ya watu ambao ameliona hili na akamwagia Zuchu kwa kumtagi kabisa, akimwambia hongera sana Zuchu, akamwekea makopakopa kama yote kozi amefurahi kuona Zuchu anajiongeza na kumzawadia mwanae cheni ya thamani namna hiyo. Lakini pia Zuchu mwenyewe ametiririka hapo kwa comment section na kumpa neno Diamond Platnumz akimwambia ishi sana tajiri, huna baya. Anamwambia Zuchu, anamwambia Diamond Platnumz aendelee kuishi sana, maana yeye anavyomuona hana baya hata kidogo. Ukiacha hivyo, pia nimemuona Romy Jones naye ametia neno kwenye hii zawadi ya Zuhura, na yeye bana kwa upande wake amesema dhahabu za nini Zuhura? Anauliza zawadi hizo za dhahabu zinatoka wapi na kwa ajili ya kitu gani? Of course pia hata Babu Tale naye ameshindwa kuvumilia na akatia neno akisema basi fanya uoe, unatuchelewesha ujue. Of course hii design fulani kwa mambo ambayo Zuchu anayafanya kwa Diamond Platnumz, wote watu wa WCB wameanza kumwaccept na wanatoa go ahead kwa Diamond Platnumz kumuoa na vitu kama hivyo. Of course nimeona pia kuna mashabiki wametoa comment kwa wingi sana, bila kusahau hata Juma Lokole naye katoa comment kwenye haya ambayo yanaendelea, akiwa mwenyewe pia binafsi haamini amini kama Zuchu ndio anazidi kufanya mambo yote haya kwa mtu kama Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole kwa upande wake amesema kwa staili hii kuacha Zuchu mtasota sana wa Mbeya. Zuchu anajua kujiongeza dada, penzi lao shata shata. Sasa Juma Lokole anatutonya akituambia kwamba Zuchu ni ngumu sana kuachika kwa Simba kwa sababu anajua kutumia fursa, anajua kujiongeza na anajua kuto kukaa kizembezembe, na hili ni moja ya sababu ambazo zimemfanya Diamond Platnumz aendelee kumuona mpya kila siku Zuchu, licha ya kuwepo kwa story mob kwenye mitandao ya kijamii, story ambazo zimekuwa zikipelekea vijistori vya hapa na pale, huku pia likisababisha vitu viwe vingi. Nakumbuka wakati tunajua kwa mara ya kwanza kwamba Zuchu yupo kwenye mapenzi na Simba, wengi hawakupenda hili kapo na walikuwa wakifunguka vitu tofauti tofauti, na wengi wao walikuwa wakiponda, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, wengi wameanza kulikubali hili huba na wengi wao wameanza kulipa tiki la kutosha, huku wakiona kama kweli Zuchu kamshika pabaya bwana Simba na amekuwa hafurukuti, hasemi jambo na haelewi kabisa chochote kile kwa Zuchu, anaona ni sawa kwa sababu Zuchu pia anajiongeza kinomanoma na ndio maana ameweza kulasi. Sasa kwa mujibu wa comment ya Juma Lokole, wengi wanadai huenda warembo wengine walikuwa wakizoea mostly kuchop, yani kutoa chochote kitu kutoka kwa Simba, alafu wao wanakuwa design fulani kama hawa give back, yani wao wanategemea kupata vijizawadi vya hapa na pale kwa Simba, lakini wao hawafanyi hivyo kwa Simba. That's why pia Mama Dangote mwenyewe alikuwa anaona kama wamekuja kumfuja, lakini Zuchu mashallah anajiongeza, na ndio maana mpaka Mama Dangote ameamua kuyakubali haya mahusiano. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nakuhakikishia kabisa nikijua kuna lolote jipya kwa haraka sana, mie nitarejea hapa ili nije nikujuze hata wewe uliyetenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi niliyekusogezea yote ambayo nimeyasogeza. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Endelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine ambalo ningeshare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.